Lakini pia lipo swali la tatu, na ni kwa uzuri kabisa. Swali la tatu linatoka kwenye Luka 12 mstari wa 10. Kila atakaye mkufuru mwana wa Adamu atasamehewa, ila
Ndiyo. Ila
atasamehewa,
mkufuru Roho Mtakatifu.
ila atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatosamehewa kabisa. Sasa hapo hauoni kwamba Mungu ni zaidi ya mmoja, si ndio?
Ndiyo.
Hiyo kwenye Luka 12 mstari wa 10, si ndio bana?
Ndiyo, sawa.
Tumalizie na hili hapa la mwisho kwa uzuri kabisa.
Ndiyo.
Kikao kilikaa mbinguni, Mungu Baba akauliza, ni mtume nani?
Ndiyo.
Mwanaye akajibu, nitume mimi. Hii inapatikana kwenye Isaya 6 mstari wa 8, kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu ambaye alituuliza swali.
Ndiyo.
Sio ni kwa mujibu wa mtumishi, ni kwa mujibu wa Biblia.
Sasa kwa kitu tuseme ni kwa mujibu aliyeuliza.
Aliyeuliza safi, umeiweka vizuri.
Ndiyo, alafu tutaone Biblia yenyewe inasemaje kuhusu hayo aliyouliza.
Yes, basi sawa.
Sasa hebu nirudie tena swali la kwanza na la pili ili yanielewe.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo swali la kwanza nasema ilikuwa ni la Amos, ndio, ilikuwa ni simu ilipigwa moja kwa moja hapa redioni.
Yes. Yes.
Amos wa Bwiro Kisiwani. Anasema kama Yesu ndiye Mungu, ilikuwaje pale msalabani akalia, Mungu wangu mbona umeniacha? Sawa. Na swali la pili ilikuwa Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu, haimaanishi ni miungu watatu. Kusema nafsi tatu ni miungu watatu, huoni kwamba hilo ni kosa? Yaani mimi kusema nafsi tatu ni miungu watatu, yaani nakuwaje mimi sioni kwamba nimekosea?
Ndio.
Na mimi napaswa kuthibitisha kwamba sijakosea au niombe msamaha vile vile kama nimekosea, sivyo?
Ndio.
Okay, asante.
Si ndio hivyo.
Haya, sasa tutaanza na hayo mawili alafu tutaendelea na mengine yanayofuatia. Basi tulishaomba, sivyo? Debe, hebu tusomee andiko ambalo mpendwa amenukuu na sisi tuanze na hilo hilo.
Ndio.
Mathayo 27:45 hadi 50. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, hacha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu hakisha kupaza sauti yake
Akaitoa roho yake.
tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake.
Amina.
Kwa hiyo swali la ndugu yetu Amos wa Bwiro Kisiwani liko hapo, na ndio tumeamua tu kwamba tutumie kama andiko la kufungua kipindi chetu kwa siku ya leo. Basi nataka nijibu hivi kwamba ni kweli Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini tunaweza tukachanganyikiwa na kudhani kwamba walikuwa ni watu wawili kwa sababu moja tu kubwa, kutokuwa makini kwenye maandiko. Hiyo ni ya kwanza. Labda sababu nyingine ya pili ningesema ni kukosa ufunuo. Hizo ndizo sababu ambazo ningeweza kusema kwamba zinasababisha watu waone kwamba huyu alikuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Lakini hebu turudi kwenye maandiko, alafu tuone Mungu atatufunulia kitu gani kutoka kwenye maandiko. Kwa wale tuliokuwa nao wiki iliyoisha, niliwaambia kwamba Mungu na sisi ni mfano, ni mtu na mfanowe. Sisi ni mfano wa Mungu. Yaani ukijiona wewe ndivyo na Mungu anavyofanana. Yaani tunafanana, hatulingani na Mungu. Naomba tuwe makini kwa hapo. Sisi na Mungu hatulingani. Ila sisi na Mungu tunafanana. Yaani namaanisha hivi, mimi na baba yangu hatulingani. Baba ana mamlaka kuu kuliko mimi, baba ana uwezo mkuu kuliko mimi, kwa sababu yeye alinizaa, mimi siwezi nikamzaa, na vitu vinafanana namna hiyo. Lakini mimi na baba yangu tunafanana.
Yaani watu wakiniona mimi na wanaomfahamu baba yangu, sema, ai, huyu jamaa anafanana na baba yake kabisa, lakini hatulingani. Kwa hiyo ndivyo na baba yetu wa mbinguni alivyo. Baba yetu wa mbinguni sisi tunafanana naye, ila hatulingani naye. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nataka tusonge hapo. Niliwaonyesha kwenye kitabu, kwenye maandiko, naomba turudie tena leo kwamba Mwanzo 1:26 Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, mtu wa Mwanzo 1:26 alikuwa ni kiumbe cha kiroho, alikuwa ni mtu wa roho, hakuwa mtu mwili. Ndio maana hakuweza kulima.
Yeah.
Huyo mtu roho Mungu alimbadilishia akamtengenezea mwili. Kwa hiyo akamtoa kuwa mtu roho akawa mtu aliye roho na mwili. Hiyo ilipatikana wapi? Mwanzo 2, unaanza kuanzia mstari wa 7.
Mwanzo 2:7 anasema
Twende haraka haraka.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Ndipo mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ndipo akaweza kulima. Kwa nini alimpulizia pumzi puani? Unaweza kurudi juu pale kidogo ukawasomea tena mstari wa hapo hapo 2.
2.
Anaposema ardhi haikuwa na mtu wa kuilima.
Okay. 2:4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Ndiyo.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nini? Hiyo sababu ya kwanza. Sasa hapana mtu wa kuilima ardhi wakati Mwanzo 1:26 inasema Mungu alikuwa ameshamuumba mtu na mtu alikuwepo. Kwa nini hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi? Jibu ni moja. Mtu aliyekuwepo alikuwa ni mtu roho, na roho haiwezi ikashika.
Yeah. Jembe.
Ili ifanye kazi lazima iwe ndani ya kitu kingine ambacho ni mwili, yani jipatie mwili. Naamini sasa hapo mnaanza kunipata vizuri. Na yule Mungu wetu Jehova ni roho. Maandiko yanasema Mungu ni roho. Hiyo ni Yohana 4:24 nadhani na kuendelea hapo mbele. Yesu mwenyewe akijibu hilo swali alisema Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, roho haishiki, roho haigusi, roho mpaka itumie mwili. Hebu soma.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Rudia tena hiyo, Mungu ni roho waisikie.
Yohana 4:24. Mungu ni roho.
Hata ukishia hapa nataka Mungu ni roho. Kwa hiyo hiyo haina namna yoyote ya wewe kuikanusha bila shaka. Ili uikanushe unatakiwa kuwa na sifa nzuri inayoitwa mpinga Kristo. Kwa sababu amesema Mungu ni roho. Jina Bwana pesa. Sasa huyo Mungu aliye roho alikuwa ana jambo la kufanya ambalo ni ukombozi. Sijui wangapi mnajua kwamba mkombozi ni Mungu. Sasa ili akomboe, Mungu mwenyewe ana sheria ya ukombozi. Sheria hiyo ni kwamba mpaka damu imwagike. Hiyo ni Waebrania ilituambia hakuna ondoleo isipokuwa kwa damu. Kwa hiyo ili damu imwagike ndipo tungepata ondoleo la dhambi, ndipo tungepata ukombozi wetu. Sasa roho haina damu. Sijui mnanipata mpaka hapo. Kama roho haina damu, Mungu anapataje damu? Ndipo maandiko yanatuonyesha kwenye Yohana 1:14 Mungu alifanyika mwili
Amen. Amen.
ili iweje? Ili aje atukomboe, ili tuone utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Isome wasikie.
Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili.
Sasa wangapi wanajua neno ni Mungu? Kama hujui, soma Yohana 1:1 utaona nakwambia neno ni Mungu.
Amen.
Soma waraka wa kwanza wa Yohana itakwambia neno ni Mungu.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Ndiyo. Akakaa kwetu. Hiyo neno, yule Mungu neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Alifanyika mwili. Aya, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama.
Hilo neno kama, sijua mnalijua na mnalipa uzito.
Amen.
Basi kama maana yake ni kwa mfano.
Amen. Kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni Mungu akafanyika mwili. Maana yake ni nini? Mungu akajifanyia mwili.
Ndiyo.
Na alipojifanyia mwili, Mungu akaingia ndani ya huo mwili. Sasa hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia ndio inasema hivyo. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili kumlazi, nadhani sura ya 5 mstari wa 18 na 19.
Okay, Wakorinto wa pili 5:18, 19.
Ndio inasemekaje?
Lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Vyote vinatokana na Mungu. Sasa hapo taratibu hiyo tu aliyotupatanisha sisi na nafsi yake. Kama mtu ni mwaminifu kwenye maandiko, ingetosha kumaliza swali la nafsi tatu,
Ya kweli.
kwa sababu amesema kwa nafsi yake.
Amen.
Angekuwa nazo mbili au tatu angesema kwa nafsi zake.
Amen.
Lakini hebu isome tena Deme wasikie.
Lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake.
Ehe. Sio nafsi zake mpendwa, nafsi yake.
Nafsi yake.
Hakunaga kitu kama nafsi zake kwenye Biblia, anzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Huwezi kuona Mungu anasema nafsi zake, huwezi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu anayo moja.
Amen.
Sasa nyinyi mnaosema anazo tatu, sijui hayo maandiko mnayatoleaga wapi? Mimi sijawahi kuyaona. Mimi kila siku huwa nawaomba mnionyeshe wapi Mungu amesema ana nafsi tatu. Hamjawahi kunitumia hata kipande cha mstari. Lakini pia huwa nawaambia wapi Mungu ameandika kwenye neno lake. Wapi maandiko? Hata siwe Mungu, au mitume, manabii wameandika wapi kwenye Biblia kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu?
Mtakatifu haipo.
Yaani hilo neno Utatu Mtakatifu mnionyeshe liko wapi? Kama halipo, nyinyi mmelitolea wapi? Niwaambieni mlikolitolea, kwa yule mwovu ampingaye Mungu. Yaani anajaribu kumfanya Mungu wetu kuwa miungu.
Ya.
Lakini hakuna neno Utatu Mtakatifu, hakuna neno nafsi tatu, wala hakuna nafsi zake kwenye Biblia, hakuna.
Amen. Kweli.
Wakati wote Mungu amekuwa akisema kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu, na manabii wamekuwa wakimwambia kwa nafsi yako Bwana ulisema, kwa nafsi yako uliapa, kwa nafsi yako ulitenda, kwa nafsi yako ulisema.
Ya, kweli.
Sasa nyinyi mna nafsi zake mnazitolea wapi?
Kweli.
Sasa malizia tuendelee.
Amen. Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Ehe.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Yaani hiyo nadhani imepaza juu ya vichwa vya watu. Hebu irudie tena.
Yaani Mungu alikuwa ndani
Yaani yule Jehova, yule Mungu mkuu, yule Roho, haleluya, alikuwa
ya Kristo
ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
na nafsi zake. Mungu abariki. Sijui na nyinyi mnasoma, mnatufuatilia, tukisoma na nyinyi mnasoma, kwa sababu tunawaambia kila siku muandae Biblia zenu na karatasi.
Wakorinto wa pili.
Manake kama sisi tukisoma na wewe usome, isije ikaonekana sisi tumetengeneza ya kwetu.
Wakorinto wa pili sura ya 5.
Irudie tena wasikie.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19.
Rudie wa 19 wasikie.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Yaani Mungu yule Jehova alikuwa ndani ya ule mwili wa Kristo.
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Hilo ni andiko la kwanza tuonyesha kwamba Mungu alikuwa ndani ya mwili. Sasa ongezea Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19.
Ndio.
Sasa unaweza ukaanzia wa 18, lakini shabangu mimi ni wa 19.
Okay. Wakolosai 1:18, 19.
Soma twende.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Yaani Kristo ndiye kichwa cha mwili.
yani cha kanisa.
Wangapi wanajua kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa?
Amen.
Bila shaka wote mnajua, na anaitwa Mkristo hawezi akabisha. Sasa sikilizeni. Kama Kristo ndiye kichwa cha kanisa, hiyo inafundisha kitu gani? Maana yake ni kwamba yeye ndiye mamlaka ya mwisho.
Kichwa ndio mamlaka.
Jina Bwana sifa. Hakuna zaidi ya yeye kwa kanisa.
Amen. Yeah.
Sasa kama wewe unadhani kuna mwingine zaidi ya yeye, muondoe Yesu asiwe kichwa.
Kanisa lina vichwa viwili.
Tunaweza kumfanya sisi awe mwenzetu tu, mshirika mwenzetu, alafu tuweke kichwa kingine. Hicho kichwa kingine ni nani? Na kama ni kichwa, mkamtengeneza kichwa kingine, basi huo ni mwili kituko.
Yeah. Amen.
Mwili wenye vichwa viwili ni mwili gani? Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Kristo kama yeye ndiye kichwa, yeye ndiye mamlaka ya mwisho, yeye ndiye Kuu kuliko wote. Na ndivyo maandiko yanavyosema, yeye ni Alfa na Omega. Omega maana yake ni ya mwisho, mamlaka ambayo haipingiki, haivukwi, haizidiwi.
Ya. Amen.
Jina Bwana lipewe sifa. Endelea mpendwa.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
Na yeye ni Alfa. Endelea.
ili kwamba awe mtangulizi katika vyote.
Yeye ndiye ametangulia, ndiye anaongoza katika mambo yote. Yaani yeye ndiye anaongoza sisimizi, viroboto, samaki wa baharini, kila kilichoko kinachoonekana kwa macho na kisichoonekana, yeye ndiye katangulia mbele.
Mstari wa 19. Kwa kuwa katika yeye
Katika huyo Yesu Kristo
ilipendeza utimilifu wote ukae.
utimilifu wa Mungu wote, 100%, 100% za uungu zilikuwa ndani ya Kristo. Sasa mpendwa, unamtafuta Mungu mwingine zaidi ya huyo wa aina gani? Sasa kama huyu Yesu Kristo ndiye utimilifu wote wa Mungu ndani yake, wewe unatafuta Mungu mwingine yupi? Lakini hebu ongezea 2:2:9 hiyo hiyo Wakolosai.
Naomba nianzie 8. Wakolosai 2:8-9.
Okay, twende.
Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Ndiyo wapendwa, hii ni vita.
Amen.
Ukristo, ukiingia kwenye Ukristo umeingia vitani. Sasa kwenye vita huwa kuna mambo mawili mabaya yanaweza kusababisha mshindwe vita: kuuawa au kutekwa.
Ya.
Lakini nadhani kutekwa ndio baya zaidi, kwa sababu kutekwa utateswa, utoe siri za kambi yenu. Kwa hiyo sasa tukapewa angalizo kwamba kwenye hii vita tuwe makini, tusije tukachukuliwa mateka na elimu fulani za watu za ubandia bandia.
Amen.
Soma twende, rudia hiyo.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na mafundisho na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kama kuna mapokeo ya wanadamu yaliyotukuka sana leo kwenye ulimwengu huu, kuu kuliko yote ni ili linaloitwa Utatu Mtakatifu.
Ya.
Kuu kuliko yote linaloitwa Mungu ana nafsi tatu. Hiyo ni mapokeo ya Kirumi, lakini yamepagaa kwenye vichwa vya watu kwa kiwango ambacho ukimwambia mtu anataka kurusha ngumi. Lakini si tuliambiwa na maandiko twende kwa nuru na ushahidi, sivyo? Ikiwa mtu yoyote hasemi sawasawa na maandiko haya, huyo kwake hakuna nuru.
Amen.
Sasa ili tuamini kwamba Mungu ana nafsi tatu, natakiwa mseme sawasawa na maandiko, yaonyeshe. Kama yaonyeshi, huo ni ukora na uuni, ni elimu yenye madanganyo matupu na ni mapokeo ya kibinadamu.
Amen.
Endelea.
Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya kiulimwengu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mafundisho ya awali, hii itabidi nitafute somo kuonyesha mafundisho ya awali sio ya kwanza, ya awali ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Ya ulimwengu.
Ya awali yalianziaga huko kwa kina Yezebeli, huko kwa kina Nimrod, huko tutembee nayo mpaka leo.
Amen. Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ndiyo, hayana uhusiano na Kristo.
Amen. Mstari wa 9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
Ndiyo, maana katika Kristo kwa jinsi ya mwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Sasa hiyo nayo inahitaji akili nyingi sana kulielewa. Okay, sasa tunarudi kwenye swali. Tulikotokea kokote, tutafute sababu ya Yesu kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maandiko yanasema Mungu ni roho, mwili ni zabihu. Yaani ule mwili wa Yesu ulikuwa ni kwa ajili ya zabihu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ulikuwa ni kwa ajili ya kutolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu mwenyewe. Yaani ule mwili ulikuwa unamfunua mwanakondoo yule wa kale. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa basi, Mungu alipokuwa ndani ya ule mwili, ule mwili Ulikuwa unasubiri kupokea dhambi zote za ulimwengu ziwe juu ya ule mwili. Wasomaji wa maandiko na ndugu zangu wahubiri, mnajua kwamba kwenye Agano la Kale walikuwa wanachukua mwanakondoo, anawekwa kwenye madhabahu na kuhani anachukua maungamo ya watu wote waliokuwa wakiungama, anayabeba kwa imani, anaweka mikono yake juu ya yule kondoo, anayaungama hapo juu ya yule kondoo wakati kondoo akichinjwa. Hiyo ni kuonyesha nini? Kwamba uhai wa kondoo unapotoka ni kwa sababu kondoo anapokea hatia za watu waliopaswa kufa, yeye kondoo anakufa mahala pao. Sasa najua hilo halina ubishi. Sasa na Yesu Kristo akiwa msalabani, maandiko yanasema alikuwa anachukua dhambi zote za ulimwengu mpaka itakayotendwa kesho. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Sasa Mungu ni mtakatifu. Mungu hagusani na dhambi. Kwa hiyo wakati dhambi zinakuja juu ya mwili, ilibidi Mungu yule Roho auache mwili, ajitenge na mwili. Sijui mnanipata? Kwa hiyo huo uhai ulipokuwa ukijitenga na mwili, mwili ukalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Sasa wauguzi na madaktari na wengine watawaambieni, huwa kuna vita kubwa kati ya mtu na roho inapokuwa inatoka. Na Yesu roho ikitoka, mwili ulikuwa hutaki roho iondoke, lakini mwili ulijua huyo roho aliyemo ndani ya huo mwili ni Mungu. Kwa hiyo mwili unaacha, roho inaacha mwili, Mungu anaacha mwili wake, mwili unalalamika. Na ukitaka kujua hiyo, maandiko yanasema mwili ulibaki msalabani na roho ya Kristo ikaziendea nafsi zilizoko kifungoni. Demo, unaweza kuipata hiyo haraka haraka?
Ndio.
Ndio, isome kama unaweza kuipata haraka haraka waisikie.
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
Ndio. Andika hiyo mpendwa, hata kama hauna Biblia hiyo iandike, ni ya muhimu, kairejee tena. Ni Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
Sura ya 3 mstari wa 18.
Isome twende.
Naendelea. Anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Kwa sababu Kristo naye pale msalabani,
Amen. Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
ndiyo, ili sisi tuletwe kwa Mungu.
Mwili wake akauawa,
Mwili wake ukauliwa msalabani, ila ile roho iliyokuwa ndani yake ambayo ni Mungu, hiyo ikawa hai,
bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho aliyokaa kifungoni
ambayo kwa hiyo roho aliziendea roho zilizokuwa kule kuzimu.
akawahubiri.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo ni waguse ndugu zangu wanaosemaga Yesu siku ile ya Sabato alipumzika. Alipumzika wakati alienda kuhubiri. Alipumzika wakati alienda kumnyang'anya funguo shetani. Kunyang'anya ni kutumia nguvu. Sasa amepumzikaje? Alikuwa kazini anapiga mzigo mzee. Kwa hiyo biashara ya kufikiria kwamba Yesu alipumzikaga siku ile ya saba, futa kwenye bongo zako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alienda kazini, alienda kuwafungulia kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo na watakatifu wote na yule mwizi wa msalabani. Kumbuka alikuwa amekubaliana tutakutana kule chini, sivyo?
Na akawahubiri.
Na bado alienda kule akawahubiria. Sasa wewe unasema alikuwa ametulia, wakati maandiko yanasema kuhubiri ni kazi. Hawa hamjui maandiko yanasema fanya kazi ya kuhubiri injili. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay, nilikuwa najibu swali la mpendwa, nilikapita tu njia hiyo. Mungu abariki. Kwa hiyo roho ilitoka, mwili ukiwa msalabani, roho ikaenda zake kuzimu.
Ndio.
Kufanya nini? Kuwahubiria nafsi waliokuwa huko. Kufanya nini? Kumnyang'anya shetani funguo za mauti.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nadhani ndugu yangu Amos wa Bwiro Kisiwani utakuwa umeridhika kwenye hayo majibu niliyoyatoa. Lakini kama haujaridhika, tunayo fursa tena ya kukuruhusu utuulize na kingine na kinginecho. Sasa hebu twende kwenye swali namba 2.
Ndio.
Swali namba 2 anasema Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu. Yaani huyu bwana anasema Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu.
3.
Alafu ananishangaa mimi anasema haimaanishi ni miungu. Yaani Mungu akiwa na nafsi tatu, hii haimaanishi kwamba ni miungu au ni miungu watatu, haimaanishi kwamba ni miungu watatu.
Haimaanishi ni
Kwa hiyo anasema kwa kusema nafsi tatu ni miungu watatu, yaani mimi pale Patrick ninaposema nafsi tatu ni miungu watatu, huwa sioni kwamba ninakosea au sioni kwamba nafanya kosa.
unakosea.
Sioni kwamba ninafanya kosa, ndio jibu. Sasa kwa nini sioni? Na kwa nini na uhakika kwamba sio kosa? Na kwa nini nakwambia wewe unayesema miungu nafsi tatu ni miungu watatu ni kosa? Nina maandiko hapa yanayojibu hilo swali. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu twende pamoja Mwanzo 46:26.
Nasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Ndiyo.
Mwanzo 46:26 anasema nafsi
Ndiyo. Ngoja tu labda ukusikia vizuri. Hiyo napotaka kuwaonyesha kwamba nafsi moja ikaenda ya pili, ikaenda ya tatu au ni miungu watatu. Nataka hiyo hoja yangu niijengee kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 46 mstari wa 26.
ya soma, nafsi zote
Twende. Nafsi zote
waliokuja pamoja na Yakobo
waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri,
mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake
waliokuwa ni wazaliwa wa viuno vya Yakobo,
bila wake za wanawe Yakobo,
wake zao hawahesabiwi kwa sababu walikuwa watokani na viuno vya Yakobo.
ndio nafsi zote walikuwa 66.
Nafsi zote walikuwa 66. Endelea mpendwa kusoma.
Na wana wa Yusufu waliozaliwa katika Misri
Na watoto wa Yusufu waliozaliwa Misri
walikuwa nafsi wawili.
walikuwa nafsi wawili. Mungu abariki.
Amen.
Mungu abariki. Okay, mistake kama sijaingia kwenye hilo, kwa hilo kumbusheni. Nafsi wawili wanaoongelewa hapo ni Efraimu na Manase.
Yeah. Amen.
Ndiyo, endelea.
Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70.
Kwa hiyo 66 ukiongeza mbili za Efraimu inakuwa 68.
66 inakuwa 68,
Ukiongeza moja ya Yusufu aliyokuwa Misri inakuwa 69.
inakuwa 69,
Ukiongeza moja ya Yakobo zinakuwa 70.
Yakobo 70. Amen.
Hizo ni sawa sawa.
Amen.
Sasa maandiko yanatuonyesha uzao wa Yakobo na Yakobo mwenyewe zilikuwa nafsi.
70.
Alafu akili tu ya kawaida ya darasa la kwanza na la pili inatuambia hao walikuwa ni watu 70.
70. Yeah.
Sasa wewe nafsi tatu unamaanisha mtu mmoja.
Unamaanisha watu watatu. Amen.
Hivi hizo ni akili kweli au takataka? Na huyo mtu utakuta labda na PhD eti. Nafsi moja ni mtu mmoja.
Yeah.
Sasa kama hamjui kwamba Mungu naye ni mtu, sijui. Sasa hiyo ni kazi yenu. Ila maandiko yameniambia Mungu ni mtu wa vita. Na tuliwanukulia juzi kwa Yoshua alimuona Mungu akiwa ni mtu. Na tunajua Yesu alikuwa ni mtu. Sasa kataa Yesu sio Mungu. Sasa kama nafsi moja ni mtu mmoja, ambazo tukihesabu moja moja zikafika 70 ni watu 70, hiyo inatuonyesha tukipata tatu,
Na miungu watatu.
kwa hesabu zenu nyinyi ni Mungu mmoja. Wapendwa, hebu acheni ziaka kwenye mambo yanayohusiana na nafsi za watu. Nafsi ya mtu ina thamani kubwa kuliko kitu chochote unachokifikiria. Wazia Mungu mwenyewe, Mungu aliona damu yake sio kitu chenye thamani kuliko mtu.
Amen.
Naomba nirudie tena. Mungu mwenyewe Jehova ilipofika kwenye kupiga hesabu kati ya nafsi ya mtu na damu yake, aliona damu yake haina thamani kama mtu, ndipo akaamua kutoa damu yake ili ampate mtu.
Amen.
Alafu wewe kwa sababu tu ya ugali unaamua kuteketeza nafsi za watu kwa kuwafundisha mafundisho ya kishetani. Mpendwa, kuna adhabu mbaya kuliko kwa watu ambao wanajua ukweli na hawapo tayari kuambia ukweli watu. Lakini pia kuna adhabu mbaya kuliko kwa watu ambao wameusikia ukweli wakaujua ukweli na hawapo tayari kuuishi ukweli kwa sababu ya kuona aibu na kutafuta heshima kwa watu. Sikilizeni, damu iliyomweka msalabani haikuwa damu ya mtu, ilikuwa ni damu ya Mungu mwenyewe.
Ya.
Ili iweje? Ili anikomboe mimi na wewe. Wasome wasikie, labda sije kusema ni maneno yangu.
Matendo 20:28.
Ndiyo.
Jitunzeni nafsi zenu
Hiyo inatugusa moja kwa moja kila anayeitwa mhubiri.
na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
Ndiyo. Ndiyo. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Alilolinunua kwa damu ya mtoto wake.
Damu yake alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Wasomee tena wasikie. Halafu huyu utakuta naye ni mhubiri, anasema eti Mungu kusema nafsi tatu ni miungu nina makosa. Wewe ni mhubiri wa aina gani ambaye uheshimu maandiko hata tone? Wapendwa, hatuna miungu sisi, tuna Mungu. Wa Kristo hatuna miungu, tuna Mungu. Mungu wetu ni mmoja, anaitwa Bwana Yesu Kristo, ndio jina lake. Sijui mnaipata mpaka hapo?
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote anayefikiria kwamba kuna uwezekano wa kuwepo nafsi tatu kwa Mungu na Mungu huyo akawa ni mmoja, huyo hata uwezo wa kufikiri niseme ni mdogo, ni dhaifu. Yaani kama tungekuwa tunaongelea hoja inayohusu nafsi tatu, yaani inayohusu Mungu, na mtu akaja na hoja ya kwamba Mungu ana nafsi tatu, sijui niseme lugha gani ili ieleweke. Yaani hoja ya mtu huyo ni dhaifu sana, dhaifu sana kuliko supu ya kivuli cha kuku aliyekufa kwa njaa. Ukweli ni kwamba Mungu ni mmoja mwenye nafsi moja, haijawahi kubadilika na haitabadilika. Nje ya hapo ni makosa na ni uabudu miungu. Okay, nadhani kwenye swali hilo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Sasa hebu tuende kwenye swali la tatu. Anasema Luka 12:10, naomba isome deme.
Ndio. Luka 12:10, na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu atasamehewa.
Ndiyo. Hatasamehewa. Sasa huyu anasema huoni hapo ni zaidi ya mmoja? Yaani Mungu tena anasema, yaani bila taibu. Anasema sasa hapo huoni kwamba Mungu ni zaidi ya mmoja? Yaani mpaka yaani huyu naye bado anaamini Mungu ni zaidi ya mmoja. Alafu kama Mungu ni zaidi ya mmoja, ile amri ya kwanza inasema nini?
Sina miungu mingine.
Inasema usiwe na miungu mingine, niabudu mimi, usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi. Yaani mmoja. Alafu wewe bado unawazia kwamba Mungu ni zaidi ya mmoja. Basi tuondoe amri ya kwanza tuifute. Jina Bwana lipewe sifa. Okay, naomba nijibu sasa swali. Iko hivi. Yesu akija duniani alikuja kwa majina ya wana matatu. Jina la kwanza alikuwa ni mwana wa Mungu. Jina la pili alikuwa ni mwana wa Adamu, na jina la tatu alikuwa ni mwana wa Daudi. Sasa majina yote hayo, hizo ni ofisi. Yaani kuna wakati Yesu yeye anatenda kama mwana wa Mungu, kuna wakati yeye anatenda kama mwana wa Adamu, kuna wakati anatenda yeye kama mwana wa Daudi. Kwa hiyo unapaswa uwe makini Yesu anapoongea, ujue anaongelea nini, kwa wakati gani na kwa sababu gani. Bwana Yesu awabariki.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa sikilizeni. Mwana wa Adamu ni nabii. Yaani Yesu anaposema mimi ni mwana wa Adamu, maana yake yeye ni nabii. Soma maandiko yako kwenye Biblia Agano la Kale, utaona Mungu akiwaita manabii wake wana wa Adamu. Hasa kwenye kitabu cha Ezekiel ndiye ameongea hilo jambo mara nyingi sana, akimuita Ezekiel mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Ingawa ya Kiswahili ukisoma utaona anasema mwanadamu, ya Kiswahili inasema mwanadamu, lakini soma ya Kiingereza utaona haisemi mwanadamu, inasema mwana wa Adamu, son of man.
Ya, kweli.
Jina Bwana lipewe sifa. Sasa Yesu akiwepo duniani katika mwili, huwezi kuona mahali popote anajitambulisha yeye kama mwana wa Mungu. Na mnajua hilo ndio jambo ambalo Waislamu huwa wanakaba sana mashati wa Kristo. Na wamaskini wa Kristo wengi wa kutokujua maandiko wanakosa cha kujitetea. Huwa wanaulizwa na Waislamu, wapi Yesu alijiita mwana wa Mungu? Ukweli ni huo, ni kwamba Yesu hakuwahi kujitamka yeye ni mwana wa Mungu, isipokuwa kwa siri sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye wakati huo alikuwa anahudumu kama nabii. Ndio maana aliuliwa kama mwana wa Adamu wa kwanza alivyouliwa, yani Habili. Lakini alifufuka kama mwana wa Adamu wa pili kama alivyorejeshwa Seti. Mungu abariki. Kwa hiyo kufa kwa Habili kulikuwa kuna tabiri kifo cha Yesu msalabani. Kuzaliwa kwa Seti kulikuwa kuna tabiri ufufuko wa Kristo. Na manabii wote karibia 70% au 80% walikufa vifo vya kuuawa, kama ambavyo Kristo alikufa kifo cha kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya manabii yalikuwa ni dhabihu. Manabii wote waliziakiwa, walichekwa, walinenwa yasiyofaa.
Ya.
Na ndipo basi Yesu kuna mara alitahadharisha akasema, ukimwona nabii anasifiwa, anatukuzwa, huyo ni nabii wa uongo. Kwa sababu manabii wote wa uongo walipewa sifa, walitukuzwa. Lakini manabii wa kweli walizalauliwa, walitwezwa, ila tu walikuja kuheshimika baada ya huduma zao kuwa zimekwisha, ndipo watu walipokuja kuwaheshimu. Tafuta nabii yoyote umuone kama hakudharauliwa wakati wa huduma yake. Mnasema Musa. Musa alizarauliwa Misri, akazarauliwa jangwani, mpaka anaondoka watu wanamdharau. Ila baada ya kuondoka ndiyo Musa anapata heshima kidogo. Mtu ambaye alipata na heshima, alitembea na heshima kidogo ni Yoshua. Lakini manabii wengine wote walikuwa ni wakudharauliwa wote. Na kwa nini Yoshua alipata heshima? Kwa sababu Yoshua alikuwa anamfunua Roho Mtakatifu. Yoshua alikuwa ni mgawa ulisi, na Roho Mtakatifu ndiyo mgawa ulisi leo. Na hiyo hivyo kumkufuru mgawa ulisi ulikuwa ni kukosa ulisi.
Ya.
Kwa hiyo kila mmoja, hata mnafiki ilibidi ajikombe. Sawa sawa. Na hata leo kumkufuru mgawa ulisi ambaye ni Roho Mtakatifu, huna ulisi.
Ya, kweli.
Sasa nilikuwa najibu habari ya Yesu, kwa nini anasema mwana wa Adamu. Kwa hiyo akiwa mwana wa Adamu aliruhusu ili maandiko yalingane, azalauliwe. Yaani akiwa kwenye ofisi ya mwana wa Adamu, akiwa ni nabii Yesu, aliruhusu kudharauliwa. Ndipo akasema mkinikufuru sasa hivi kuna kibali cha msamaha, ila nitakapohama kutoka hapa na kuwa mwana wa Mungu, mpendwa, ukinikufuru hakuna msamaha. Sasa unasema Patrick umekosea, hakusema mwana wa Mungu, alisema ukimkufuru Roho Mtakatifu. Ndio nataka nikufundishe hiyo.
Kwamba Yesu leo anahudumu kama mwana wa Mungu leo, kwa sababu yeye ni Roho Mtakatifu, yumo ndani ya watoto wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu ndani ya watu, yaani ni Mungu ndani ya watu.
Yeah.
Leo Yesu, leo tunapoongea mimi na wewe leo, ndiyo mwana wa Mungu sasa. Leo Yesu ndiyo Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa ndipo nikupe utahadhari. Unapaswa kuwa makini sana na mtu yoyote anayekuambia neno la Mungu. Kabla ya kusema unachoweza kusema, hebu jiridhishe kwamba alichosema ni neno la Mungu au sio neno la Mungu. Kwa sababu wanaosema neno la Mungu hao ndio huwa ni vinywa vya Mungu. Kwa hiyo kama amekuambia neno la Mungu na ukalithibitisha kwa maandiko, huyo mtu usijaribu kunena mabaya dhidi yake. Usemi kumuhusu yeye. Wakati unamtukana na kumdhihaki, huwa haumdhihaki yeye. Huwa unalidhihaki neno lililotoka ndani yake. Hilo neno ni Roho. Yesu alisema, hayo maneno ninayowaambieni ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kudhihaki, umedhihaki neno, umemdhihaki Roho Mtakatifu. Hiyo hainaga msamaha mpendwa. Huku kwa manabii, huku kwa Yesu akiwa ni mwana wa Adamu kuna msamaha. Ila anapokuwa Roho Mtakatifu mpendwa, hapo hakuna msamaha. Ukitaka kujua ninachoongelea, rudi hapa leo. Wasoma maandiko na walimu wa vyuo na nini na kadhalika, wanazuoni mnavyoitwa, rudini kwenye historia zenu. Siku ya Pentecost akiwa ni Roho Mtakatifu ndani ya mitume, walimdhihaki, wakasema hawa watu wamelewa kwa mvinyo mpya. Mnajua hilo jambo walilipia, na walilipia bila msamaha. Miaka kadhaa mbele alikuja jenerali wa Kirumi, alichinja Yerusalemu yote.
Yeah.
Kwa nini alichinja? Walikuwa wanalipa gharama ya dhihaka walizozifanya siku ya Pentecost.
Yeah.
Walikuwa wanalipa gharama ya dhihaka walizowafanyia mitume, na mpaka leo bado wanalipaga.
Yeah, kweli.
Sasa niwaambie kitu. Heshimu sana mtu anayeongea neno la Mungu, hata kama unamuona ni kichaa fulani. Maadamu tu kasoma maandiko, kanukuu maandiko, heshimu. Usimheshimu yeye, heshimu ofisi yake. Na Mungu awabariki. Naamini hilo limeeleweka. Kwa nini? Alikuwa ni nabii, au hii haimaanishi ni miungu watatu na kadhalika. Naomba niende kwenye swali ambalo ni la ngapi? La nne hilo, sivyo? Na muda umeshatuishia. Mungu abariki. Okay, nimebakiza dakika 10. Anasema kikao kilikaa mbinguni, Mungu Baba akauliza ni mtume nani? Mwana akajibu nitume mimi. Sijawahi kuona andiko la namna hiyo. Na hilo andiko ulilonukuu halisemi hivyo. Hebu isome ndugu yangu asikie.
Naomba nisome Isaya 6 nianzie 1 na hizi mpaka 8.
Hebu soma 8 kwanza alipochukulia ushahidi wake, alafu tutarudi 1.
Okay, Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema.
Sasa huyu nani anasema? Ni mwana, ni Isaya. Okay, tuendelee.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani?
Ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndiyo.
Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wanachukua shida ya hili. Na niwahi kuulizwa, sijui ni hapa, sijui ni kwingineko, sijui. Hili andiko niwahi kuulizwa swali hili, na ni mafundisho yanayoendelea sana makanisani. Lakini shida ni nyinyi mnaohubiriwa. Kwa nini nasema nyinyi ni shida? Ni kwa sababu mnawaruhusu wawadanganye. Kwa uzembe wenu wa kusoma maandiko, mnaruhusu uongo huu upate nguvu. Kama mngekuwa mnasoma maandiko, mnatoa muda wenu wa kusoma maandiko, huu uongo udanganywi. Yaani mtu katumia kamstari kanane kukudanganya na wewe ukakubaliana na yeye kwa sababu wewe ni mzembe wa kusoma maandiko. Ndio Ndio maana shetani kapata nguvu ya kulaghai. Sasa sikilizeni. Hapa hakuna kikao cha mbinguni. Ni Isaya akiongea na Mungu. Sasa mna muda mwingi sana wa kwenda kuangalia tamthilia. Mtu anaangalia mpaka episodi ya 800. Yaani hiyo ndio inajaa kwenye ubongo wake, kwenye moyo wake. Lakini kukaa asome neno la Mungu angalau kwa siku dakika 30 tu, huo muda hana. Atakaa ataangalia mechi ya Arsenal na Manchester, dakika 90 ziishe, aongezee 30 na atoke hapo aende baa akakae masaa 3. Neno la Mungu hata dakika 10 hakuna nafasi. Kwa nini usidanganywe mpendwa? Kwa nini shetani asikuweke mateka? Sasa okay, ngoja mimi nijinasue kwenye hili, na kwa neema ya Mungu na nyinyi mtanasuka. Ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni Isaya akiwa hekaluni akienda kufanya maungamo baada ya kujigundua ana makosa, ndipo kuna mambo yalitokea huko. Hebu anzia mstari wa kwanza demo wasomee wasikie.
Isaya 6:1 mpaka 8.
Ndiyo, twende.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mawili alifunika uso wake,
Huyo ni Isaya anaona hayo mambo. Ndiyo, tuendelee.
Na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea, endelea.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, na nyumba ikajaa moshi.
Ndiyo. Ndiyo. Na nyumba ile ikajaa moshi. Endelea.
Mstari wa 5, ndipo niliposema,
Ndiyo. Huyo Isaya sasa aliyekuwa anaona hayo mambo akasema, ole wangu,
ole wangu, kwa maana nimepotea,
kwa sababu mimi ni mwenye dhambi.
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Mimi nina midomo. Isaya anasema mimi nina midomo michafu. Sasa kama huyo anayesema yeye ni mwenye midomo michafu, ndio huko mwisho anaenda kusema nitume mimi. Nikuulize wewe, Yesu ana midomo michafu? Au aliwahi kuwa na midomo michafu? Endelea.
Nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu,
Huyo ni Isaya anasema mimi nina midomo michafu na mimi nakaa au ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu.
na macho yangu yamemuona mfalme,
Sasa nikiona midomo yangu michafu hii na maisha yangu haya machafu, lakini macho yangu yamemuona mfalme,
yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia,
Ndiyo, ndiyo. Akamruka akamkaribia Isaya.
naye alikuwa na kaa la moto
Huyo serafi alikuwa na kaa la moto.
mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akanigusa kinywa changu
Akatakasa kinywa cha Isaya.
kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, ili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa,
Ndiyo. Akamwambia Isaya, tazama, ndiyo, na ule uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
Kisha huyo ni Isaya ndiye anasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani?
ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndiyo.
Ndipo niliposema,
Ndipo Isaya akasema, mimi hapa.
mimi hapa, nitume mimi.
Sasa kikao cha mbinguni kiko wapi ambacho mwana alisema nitume mimi? Malizia.
Naye akaniambia,
Naye Isaya akaambiwa na Bwana,
enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Ndiyo. Mungu awabariki.
Amen.
Wapendwa, sasa nadhani mmeelewa kile maandiko yanachosema. Nadhani mmeelewa Hiyo Isaya 6:8, hakuna biashara ya Mungu kusema na watu kule mbinguni alafu mtoto wake akasema nitume mimi. Ni Isaya ndiye aliyesema nitume mimi.
Amen.
Labda kama mnamaanisha Isaya ndiyo mtoto wa Mungu, sasa hiyo itakuwa ni ajenda nyingine. Jina Bwana lipewe sifa. Sasa nadhani hilo swali nimelimaliza na muda nao unatukimbia. Sasa sijui Rui yupo hapa, aturuhusie hata simu mbili hivi tu tufunge. Eti Rui, ni busara kuruhusu simu kwa siku ya leo?
Sawa.
Okay, basi tufanye hivyo tufunge. Ndio.
Tufanye hivyo,
Tufunge. Watajie namba.
tufunge, si ndio?
Ndio.
Na ni kwa uzuri tuko wote hapa kwenye Revival Time ya Kiss FM.
Ndio.
Na tumekuwa tuna ujibuji wa baadhi ya maswali ambayo yameulizwa juma lililopita. Kwa leo pia tumekuwa tuna huo mwendelezo, si ndio?
Ndio.
Wewe unayenitegea sikio, wewe unayetutegea sikio, pia unaweza ukatupigia sasa, pengine una swali lako kuhusiana na kilichosemwa leo au kilichosemwa majuma kadhaa nyuma.
Ndio. Ndio.
Basi yote kwa yote tunaulizana maswali ya kujenga zaidi, si ndio?
Ndio.
0765 03 38 87, 0765 03 38 87. Halo? Halo?
Halo,
Ndio, halo, nakusikia vizuri. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Kolabwa Isunga, napiga simu kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza, Kolabwa Isongwa. Karibu sana.
Ndiyo.
Karibu sana.
Mimi nauliza swali kwamba anachokisema huenda ni sawasawa, lakini wasiwasi wangu ni kwamba
Ndio.
Ehe.
ili Yesu arudi alisema kwamba mpaka injili ihubiriwe duniani kote, na yeye ni mmoja, na kama injili yake haitaenea duniani kote, basi na yeye ni mwongo.
Ehe.
Anatuthibitishaje kwa yeye mmoja kwamba injili itaenea ambayo anaihubiria leo yeye, tukiondosha na mambo mengine? Karibuni sana Mwanza.
Sawa, naomba nikujibu tu ila haraka haraka swali lako. Au unaruhusu simu ndugu? Turuhusu simu au nimjibu haraka haraka?
Kama linajibika kwa dakika moja hapo mbili, nadhani sio mbaya.
Okay. Sawa. Mimi sio mmoja kwa kuanzia. Tuko wengi na wewe ni mmoja wao, si umesikia? Kwa hiyo tunasaidizana. Wewe kuanzia nilipoishia wewe songa mbele.
Sawa.
Na wengine huko wamesikia na wenyewe taendelea. Na hapa mimi nikihubiri nadhani Kiss FM inasikika karibia nusu ya dunia hii. Kwa hiyo na wengine wakipata huko mbele ya mwendo itaendelea. Kwa hiyo itafika tu, usijali, usiwe na wasiwasi. Yesu hajawahi kuwa muongo na wala mimi sio muongo. Okay, swali jingine.
Sawa. Halo? Halo? Ndio, huyo ametoka. Basi sawa, unaendelea kunipigia hapa kwenye 0765 03 38 87, 0765 03 38 87, si ndio? Halo?
Halo.
Ndio, kwenye line. Halo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Geita, naitwa Majaliwa.
Naam, Majaliwa, karibu sana Majaliwa kutoka Geita.
Geita mnatupata eh? Endelea Majaliwa. Ala, ameondoka.
Majaliwa, ulikuwa na swali?
Anataka kutusalimia labda au bado ninamwishia.
Sawa, Majaliwa yeye alitaka kutusalimia. Safi kabisa, si ndio? Majaliwa huyu. Basi sawa. Nyingine hii hapa. Halo? Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi kwenye line?
Napiga simu kutoka Mbeya.
Ndio, kutoka Mbeya. Unaitwa nani?
Naitwa Sabio Benedicto Mboya.
Ndio, karibu sana Sabio.
Asante. Nilikuwa nauliza hivi,
Sawa.
kwenye kile kitabu cha Yohana anasema kwa maana jinsi niliupenda ulimwengu huu hata
Ndio.
Ndio.
nikamtoa mwanangu wa pekee.
Ndio. Ili kila muaminie.
Anasema hata nikamtoa mwanangu wa pekee. Alafu na kitabu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Ndio.
Ndio.
Sasa okay, mimi napenda na kusikiliza vipindi vyenu, nasikiliza na kila Jumapili asubuhi lazima niwasikilize, na kuna wakati
Ndio. Ndio.
Ndio.
Lakini kidogo kidogo nimeanza kuvutiwa naye kwa sababu kuna vitu anavizungumza episodi fulani, nimependa zile anasema nafsi thabiti, nipenda sana.
Safi.
Kwa hiyo nashukuru sana, ila sasa nitaka naomba nijibiwe hapo. Anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa nayependezwa naye.
Asante. Asante
Alafu nikisoma kitabu cha Marko anasema, akasema Baba, kama hiki kikombe ni nani, anasema basi naomba
Kinapendeza, kiniepuke.
Kiniepuke.
uwasamehe.
Ndiyo.
Alikuwa anamwambia nani?
Haina shida mpendwa, atakujibu.
Sawa.
Anasema naomba uwasamehe.
Sawa.
Sawa. Swali zuri kabisa hilo kutoka kwa mtumishi wa Mungu, si ndio?
Amina. Wa Mbeya, Sabio.
Swali zuri. Sabio kutoka Mbeya. Halo? Kwenye line. Halo? Itapendeza zaidi ukipunguza sauti ya redio yako ukanisikiliza kwenye simu yako. Itapendeza zaidi ikiwa hivyo. Au uzime redio yako, itakaa vizuri sana.
Nimezima kabisa.
Ndio, ndio. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Samuel Gideon, napiga simu kutoka Mtongani huko.
Nani?
Mtongani.
Kutoka Mtongani.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Gideon.
Samuel kutoka Mtoni Mtongani, Dar es Salaam hiyo, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio, karibu sana.
Sasa mimi swali langu
Ndio.
ilikuwa ni kitabu cha Mwanzo ambacho kinasema kwamba Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alisema tuumbe. Sasa nashindwa kuelewa pale alikuwa anaongea na kina nani, labda ndio swali langu ambalo nilikuwa
Sawa.
Sawa, nadhani hilo swali tulilijibu kwenye wiki mbili zilizopita nyuma, sivyo?
Ndio.
Anaweza akatupata pale ile Injili ya Asili YouTube, atalikuta lipo hapo jibu lake.
Yes. Hapo na penyewe hapo tunamalizia, unajua.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumalizie kwa kupokea moja, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Nani mwenye bahati? Huyu hapa amepatikana. Halo? Ndio. Punguza sauti ya redio yako nisikilize kwenye simu yako. Itakaa vizuri sana kama itakuwa hivyo. Ndio, ndio. Ehe. Basi sawa. Basi sawa. Nitafurahi nikipata moja ya mwisho hapa. Muda una bana, muda unani.
Muda umeshatukimbia sana.
Yes, muda umetutupa mkono kweli kweli.
Ndiyo.
Halo? Halo? Haya, huyu naye anatusikiliza. Safi. Basi hii hapa. Halo?
Hayupo hewani naye.
Halo? Sasa mchungaji, muda umetutupa mkono mno, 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 si ndio?
Sawa. Basi hebu tuombe.
Kabla hujaomba tukumbushane kuhusiana na YouTube, si ndio?
Ndiyo, yes.
Vipindi baadhi, pengine una swali lako fulani fulani, kuna vipindi majuma matatu nyuma tumekuwa na ujibuji wa baadhi ya maswali, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo,
Kwa ukienda YouTube pale maswali na majibu, nadhani kuna episode 3, si ndio?
Ndiyo, kuna episode 3, ndiyo.
Yes, za maswali na majibu, ukienda pale basi utabarikiwa. Mchungaji, basi utafunga.
Naam ndugu yangu. Okay, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, asante kwa yote yanayoendelea Bwana, na asante kwa ajili ya waliotusikiliza. Hebu kagange na kuponya mioyo yao na kuwafanya wakuamini na kukucha wewe. Mungu wetu mpenzi, tutawaombea pia hata watakaoendelea kutusikiliza katika mitandao huko YouTube, hebu ukawabariki na kuwaonekania. Baba, mbariki ndugu yetu Lui, kibariki kituo hiki Bwana, tunapojikabidhi mikononi mwako Baba, nasi tunaomba ukatubariki na kutuinua, kwa sababu ulisema yeyote atakayekutumikia utambariki. Baba wa mbinguni, husika na yote yaliyoendelea, tunapojikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, tumefikia mwisho. Hebu tutafute tena kwa 0765 033 887, tunaweza tukaongea na ukauliza swali lolote au ukatupa hoja yoyote ambayo unaona ni ya muhimu ingeweza kujenga mwili wa Kristo, au kwa chochote ambacho ungekitaka kama msaada wa kiroho, tutahusika na wewe. Lakini pia tuna laini nyingine ambayo ni 0692 78 kumlazi 0692 784 111, na unaweza kututafutia hapo, na Mungu awabariki. Asante.
JC.